Na mambo mzima, pole na msiba.
Poa, mambo poa poa. Asante, pole yetu sote.
Jana nilikuona usiku uliweza kufika.
Nilifika na nimelala.
Ah, umelala hapa hapa.
Nimekesha in short, sijalala, nimekesha.
Ah, umekesha. Ila ulirudi nyumbani ndo umerejea tena.
Sikurudi, sijarudi mimi nyumbani kwangu toka jana.
Toka jana huko hapa hapa Msizani.
Sijaenda ofisini wala sijaenda dukani, sijaenda nyumbani. Hata nguo yenyewe nimechange sasa hivi.
Pole kwa msiba.
Asante.
Msiba uliupokeaje baada ya mara kwanza kuweza kusikia Haitham ametwaga?
Kiukweli very surprise.
Okay.
Kikubwa tu nilisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun kabisa.
Kumuombea basi. Naam.
Okay. Kulikuwa kuna situation ambayo ilikuwa imetokea wiki moja. Haitham kusemekana kwamba anaumwa, yupo katika critical condition. Nyie kama wasanii, je, mna umoja wenu ambao kuweza kusapotiana katika matatizo kama haya au inapotokea tu matatizo ndo mnaitana?
Kiukweli umoja hamna, mimi niseme tu. Kwa hiyo pia ningependa kutoa wito tujitokeze kwa umoja, tuwe tuna umoja kwa sababu dunia tunapita.
Yeah, sure. Kabisa.
Tukiwa tunasaidiana kwenye majambo ya kiafya ni jambo zuri sana kwa sababu ya ndio hivyo, yani tungeweza kusaidiana mapema, nafikiri kuna hali fulani ambayo ingeweza kuwa sawa.
Sure. Ingeweza kumsaidia.
Lakini pia hatuwezi kujudge sana sababu mipango ya Mungu.
Yeah, sure.
Yeah.
Na jana labda ulivyoweza kufika, kuna taarifa yote ambayo uliweza kusikia kuhusiana na kifo cha Haitham?
Hapana, mimi mume wake aliniambia tu aliumwa, Mungu akampenda zaidi.
Okay.
Naam.
Pole sana.
Pole.
Sophie, mambo?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi hauna tishu?
Mbona kama ulikuwa unalia hivi?
Hauna tishu
Lazima nilie. Mi ni mwanafamilia pia.
kitumbua kinaingia mtihani.
Yaani ukaribu wako na Haitham ulikuwa uko vipi?
Kwanza yule mwanadada mi ni jirani, yani jirani yangu, tunakutana sehemu nyingi sana. Ukiacha mwanamuziki, yani mimi kuna sehemu zetu huwa tunakutana. Mara nyingi unapomkuta yupo na mume wake. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana.
Kipi ambacho labda unakikumbuka kutoka kwa marehemu kama mtu wake wa karibu?
Nakumbuka mara mwisho alinicheki DM kwamba Sophie, nataka tu, kuna challenge yake ya nyimbo tufanye. Kwa hatukuweza kufanya kwa sababu pia ndio hivyo alikuwa anaumwa. Tukashindwa kufanya chochote na tukapata taarifa kama hizo.
Neno lako la mwisho kwa wafiwa na kwa marehemu huko alipo labda.
Neno langu la mwisho kwa wafiwa, kwanza niwape pole sana kwa sababu msiba ni mzito, msiba unaumiza sana. Na niseme kwa marehemu amlaze pema, alale, alale,
Vyema, alaze mahali pema peponi.
Pole, pole, pole Sofia.
nashindwa hata kuongea.
Anashinda kuongea kidogo. Ila nimpe maji.
Pole Sofia.
Nishapoa.
Hayuko sawa.
Hayuko?
Hayuko sawa, amelia sana Sofia hadi kama mwekundu.
Okay. Okay.
Akawa orange mwekundu, kijani, amelia sana.
Okay. Naam, asante sana. Poleni.